Aliyetutangulia mbele ya haki alimjua huyu ambaye nimemleta leo mahali hapa. Kama asingelimjua huyu, mimi nisingekuwepo mahali hapa. Maana ni sehemu nyingi misiba ipo, lakini sijaenda kuhubiri. Na nimekuja hapa kwa sababu yule aliyelala alimjua huyu ambaye namjua mimi, alimjua huyu niliyemleta kwako leo. Naomba Mungu awatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayewatia nguvu, ni Yesu peke yake. Hakuna mwanadamu atakayekutia nguvu, ni Yesu peke yake. Haleluya, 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 watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Kabla ya kupoteza muda, nitaomba tusome maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Yohana. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, msifadhaike. Tarudia, msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnayemwamini ni Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendapo mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haleluya. Nitarudia mstari huo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu mlio hapa. Nimetoka kusoma maneno ya Mungu kwenye kitabu kitakatifu ambacho hakifanani na vitabu vingine chini ya jua hili. Ni kitabu chenye maneno yenye uzima, ni kitabu chenye maneno yenye faraja, ni kitabu chenye maneno ambayo ni amina na ni kweli, kinaitwa Biblia. Haleluya! Sio dictionary wala katiba hii. Hiyo ni neno la Mungu ambalo Yesu mwenyewe alipokuwa anakaribia kuondoka aliwaambia watu, aliwaambia wao msifadhaike. Haleluya, haleluya. Nampenda sana Yesu. Alikuja duniani miaka zaidi ya 2020 iliyopita, alikuwepo katika dunia hii kama tunavyoishi sisi, na yeye aliishi Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye ninayemhubiri mahali hapa, wala sio mwingine. Alipokuwa anakaribia kuondoka, alipoona siku zake zimefika mwisho, anaelekea mwisho, akawaambia, na alijua yako mambo mengi yanayorudisha nyuma mioyo, yako mambo mengi yanayovunja